Mambo.
Poa sana.
Unaitwa?
Gigi.
Manze, Gigi manze, jina tamu hapo. Mtoto ni mrembo bana.
Thank you.
Unakaa poa jo. Hadi na feel tu niko shy bana kukucheki. But feel welcomed. Karibu.
Thank you.
Yeah.
What's your name?
I'm John. John Niven.
John. John Niven.
Yeah.
Okay, that's unique. Yeah. You have a nice voice, by the way.
Thank you. And wewe nawe ni mrembo tu.
Thank you. So, Niven, what do you do?
I'm an actor and part time mi ni hustler.
Mm-hmm.
Niko mjengo, niko masite, kila kitu. Ukitaka fundi wa stima, fundi wa maji. Like mi ni all rounder. Mi ni msee nafanya kitu yote apart from acting. Napiga tu mboka zote.
Okay, so do you consider yourself financially stable?
Mi najua kutafuta do. Hapo kwa financial stability, mi siwezi jua, lakini mi najua kutafuta do. Shughuli yote inahusu ganji bora.
Yes or no? Financially stable, yes or no?
Mi niko fiti. Na wewe unadu nini?
I'm a professional actress and a dancer.
Okay.
Yeah.
Miondoko miondoko. Ama dance ni deadly deadly.
Dance tu zote.
Ina mambo. Tebu kwanza karibu karibu hapa nimeamua tucheze na Japanese hapa.
Yeah.
Vitu tamu tamu.
Okay, thank you.
Karibu usiogope.
So what are your hobbies?
Mimi hobbies zangu, mi napenda tu usanii. Content creation. Kama niko hapo mtaani tu.
What kind of content?
Comedy tu, vitu zina relate tu na not that funny, mi si funny.
So you're funny.
But mimi nafanya vitu zina relate na maisha yangu. Like kama content zangu ni vitu zangu, kama vitu zinafanya daily, kama naendaga base, vitu zozote tunafanya, lakini si funny though. But base tu ni pale mtaani papa si uendanga kuchill.
Base ni wapi?
Ujue kwanza unafaa kupelekwa hizo zabe jo, ujue rada ni gani.
You said you're a comedian, but you're saying you're not funny.
Mi ni comedian but mi si mfunny.
Okay.
Wewe naona unakaa demu wa kiposh bana, demu wa uptown.
Nimetoka Ongata Rongai.
Manzee, huko ndiko kibombe. Mi dream yangu inakuanga tu kupata demu yote tu wa hizo pande, dem tu wa kibombe.
Ongata Rongai si place ya marich kids, like ni two place.
Lakini unakaa rich kid.
Ni poa kukaa by the way.
Bana jo, seti nini, umeweza bana hadi nasema. Lakini saa ni qualities gani unaangalia kwa mwanaume?
Brown skin, dreadlocks, energetic, but also calm.
Jo.
Yeah, that's it.
Energetic pande gani jo, pande gani?
Unaelewa energetic aje?
Mimi? Sere tu kushika kuchapanisha tu kwa ukuta hivi.
No,
Sio kukupiga. Si vita, si vita, si vita.
okay, not in that sense. Energetic. Mse mwenye habo, like, sense of humor.
Okay. O vibe akona.
Mtu hajaboeka, positive vibes, good vibes.
Okay.
Yeah.
Mi energetic nilikuwa nishashikanisha mtu wa mjengo. Labda lakini mimi ni mwenye mi siwezi kataa, niko na energy. Naweza, I can match your energy, hiyo energy unadai naweza ku.
Mm. Mm-hmm. Mm.
John.
So what are your hobbies? What do you do when you're not working?
When I'm not working, I'm just labda niko tu at home na watch ama labda nimeenda kuplay futa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama sichezi futa, niko tu content creation vile nimekushow.
Okay.
Na wewe hobbies zako ni gani?
I love reading books, taking walks, watching movies as well. I can write.
Okay. Okay.
Yes. Yeah.
Anye, hizo ni traits za watoto wa kibombe jo. Mi na vitabu jo. Mi sipatani na vitabu.
But ulisoma.
Nilisoma. But sikusoma sana. We najua like mi nilisoma nikafikia nini high school nikachorea nikasema hizo school fees wacha iende kwa watu wetu wadogo pia wasomeshwe.
Meaning? Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua wako na potential ya kusoma, mi sina. Mi potential yangu ni kusaka do.
So do you think you're smart?
Mimi mi niko street smart mbaya.
Street smart, not book smart.
Yeah, mi si book smart.
So do you think you can reason very well?
Si ndio? Na reason why vifiti sana. Eh, deadly.
Okay. So since nilisema dreadlocks, nikikwambia weke dreadlocks teka.
Eh, sizi mind as long as hiyo ndio itafanya ukuwe happy. Unajua your happiness is what matters.
Mm.
Eh, furaha yako bora uko happy, mi sina ngori, naeka tu.
Okay, so what about the qualities you prefer?
Ah, mimi nadai tu mriambezi wangu akuwe tu peng. Eh, unacheki kama venye wewe uko, wewe ni mriambezi mpoa sana. Lazima kuwe mali safi. Unacheki?
What?
Mriambezi. Mriambezi ni msupa ama mpoa jo. Guy, usijali nitakufunza hizi vitu. Sasa unajua sisi we like from different worlds. Mimi natoka Eastlando, wewe unatoka West. Natoka hii side za huku juu juu uptown.
Where exactly in Eastlando?
Ushasikia Kayombo Tole?
Kayole.
Ah, this Kayole. Kayombo Tole. Wewe unajua Kayole?
Eh, nimeisikia but sijaienda.
Okay. Uko huko.
Okay, and do you party?
Mimi? Mi ni msema sherehe, lakini si sherehe sana jo.
Mm-hmm. So how often do you party?
Ah, mi kwa mwezi hivi naweza ingia dunda mara mbili tatu. Lakini mi ni msema events, hizi form bigi bigi upate labda msanii mbigi anatokea huko nje anakam. Mi hupendanga form kaa hizo.
So what's the biggest event you've gone to?
Solfest.
Okay.
Okay.
So Sauti Sol is like one of your favorite musicians or band.
They are my favorite, but mimi ni Wakadinali daily. Those are nation.
Okay, that's nice.
Okay. Unasikizanga Wakadinali?
Yeah, yeah, they're good.
Walai. They're good.
Yeah, yeah.
Unaweza sikiza? Unajua ngoma yao gani?
Nazijua, najua kuziimba.
Okay, nice, nice, nice.
Yeah.
So, we pande yako like unadoingi nini? As in job wise ama
Si nishakwambia mi ni professional actor and a dancer.
okay. Hivyo tu. Hauna kitu ingine kando, labda unasoma hivi?
Just gigs. Oh yeah, I'm a student too.
You're a student?
Yeah, doing film. So everything I do revolves around art.
Okay. Okay.
Introducing Tog Drinking Water with all its natural nutrients recommended for its safety and purity. Tog water is infused with essential minerals like iron, calcium, and potassium, providing a replenishing source of hydration. Feel the pure freshness of Tog water, free from impurities found in borehole water. Re-energize your spirit with vitality and energy. Tog drinking water is now available in 500 ml, 1 liter, 1.5 liters, and 20 liters, ensuring both quality and affordability. Taste Tog. Refreshment in every drop.
So, tuseme for example sasa si ni mapartners sasa.
Mm.
Like we are a couple now, right? Unaona? Sasa tupate mimi sasa nakwambia mimi nimetoka nimeenda mjengo. Sijaenda kuact. Nimeenda mjengo nimepata soo saba yangu. Si ndio? So wewe ni mimi ni street smart na wewe uko book smart. So kwa hiyo 700, hiyo 700 nimepata hiyo siku.
Mm-hmm.
Nikuja niweke hapo kwa meza nikwambie ndio hii 700 yangu nimeweka hapa ndo nataka tupangie ifike hadi kesho. Unaweza panga hadi ifike kesho? Na tukule supper, lunch, cheki.
First question. Ushaona tukiwa couple?
Ah, mimi naona tunaendana jo, perfect pair manze. Unajua unaweza dhani tuko unlike terms, kumbe sisi ndo tuna nini bana. Nakaa poa by the way.
Thank you.
Eh, manze, nakuona hivi nashindwa, mistari hadi zinapotea.
I wish I could say the same. But anyway, 700. Oh my God.
Eh, upangie tu kama
700 inanunua nini?
700.
Umesema umekuja na usiku. Ni inafaa kutulast hadi
Jioni jioni. Ina last hadi kesho. Juu mi kesho asubuhi naamka bado naenda kutafuta hiyo 700 bob.
kesho saa ngapi?
Hiyo ni mjengo on a
So kwa akili yako una target tu 700.
Sasa hiyo ndio like nimekwambia ndio job napiga. Kama sifanyi acting, like kama siko set, niko mjengo ama unacheki part time.
Sasa uko hardworking ufanye zote.
Aje? Utaact ukiwa mjengo?
Zii, so unaenda mjengo for a few, like a few hours, then you go on set,
Few? Wa kosa ni venye una idea mjengo.
balancing, hardworking.
Mjengo kuna msee anaitwa foreman, unacheki. Foreman unaingia 6. Ukiingia 6 am unatoka 4 jioni.
Okay, mi bado niko kwa hiyo 700. 700 nanunua nini?
Ah, 700 huko mtaani ama huko kwenyu Rongai? Ina depend na pepo huko.
Can it
Kama ni huko mtaani kwetu, ai 700 ni mingi. Wewe hiyo ni maziwa mrefu jo. Wa
Aya, mi nangoja hiyo list, shopping list iko na.
shopping list. Ah, kwani unga ni ngapi?
Eh.
Unga si ni nini 110. Tushabuy unga 110, sugar ni chwani ama 70. Cheki na bado tuende hapo tupatie tutafute ma spare parts za kuku. Juu unajua unapenda kukula makuku na kubaia mashingo hapo. Kuna liver, kukia heart, vitu tamu tamu, cheki aya, usicheke. Ko serious. Zinaitwa spare parts hizo. Usicheke jo, lai, usichachishe.
Sawa. Wa?
So cheki nimeipanga na bado kuna change.
My question is, will you do that like forever? Like that's what you think you'll be doing on a daily, like forever?
Ah, si unajua
Because to be honest, I can't.
nawe pia si pia unaleta kuna kitu unaleta kwa meza ama kwa meza wewe huleti kitu. Juu mi partner yangu mi nataka partner pia ananisaidia, tunasaidiana kimawazo. Mi nikileta 80%, yeye analeta 20, una get?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So 20 unajua inamaanisha nini?
Mm-hmm.
20 ni mavitungu, manyanya, manini. Hiyo ndo 20%.
So in short, unaniambia nitafute like 200 bob daily or something. Ama what's yours is 80, your 80% ni 700.
Yeah.
So what's my 20%?
Hiyo 20% we, kwa yako, kwa hiyo ukienda upige labda upige umeingia set.
Mm.
Roughly set unaweza kuwa labda unajengwa hata bob 5 hivi. Ukikama unaweza piga vitu mbili tatu.
Mm-hmm.
20% haimaanishi ati mimi nakupanga ama unaona vitu zenye haziko. Kuna vitu haziko kwa keja zenye si ati lazima mimi ni buy. Kuna vitu unaweza nunua, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama kuna masabuni, hizi ma spices. Si mi nikitokea mi labda nitachukua unga, nichukue nini, nichukue tissue hapo, nikuje na Blue Band, nikuwekea hapo.
Mm-hmm.
Kuna vitu zenye unafaa kubuy kama mdemu, una get? Na unajua vitu zenye unafaa kubuy. Ama hujui?
Sawa, nakuelewa. But to be honest, I can't live like that.
Unataka kuishiaje wewe?
That's why I said one of my qualifications is that I need a financially stable person. Yeah.
Mbona?
Yeah.
Na uko stable. Pande yako uko stable fifi hiyo financially, uko fiti kidogo.
Right now, I'm working for myself.
Uko fiti.
I'm catering for what I need. But if we are two, like, you're the man. Hadi Adam alisuffer ndo Eve akule, by the way.
Eh, hizo ni hizo enzi jo. Eh, hizi sai hakuna hizo upuzi.
No, it's
Ati za uadam, hakuna za wewe.
Z, what I'm trying to say is that you need to do more. Na hakuna venye nitaenda nifanye job yenye mi na earn more than you, unaona? Eh.
Walai. So ukian mingi kunishinda utanibeba ndogo ama?
Tuseme tu hivyo.
Walai.
Si kwa ubaya, lakini ita happen tu, unaona? Haina haja nikudanganye.
For example, acha tujiingize kwa shoe ya maparo wetu. Maparo zetu relationship yao walipatana wakiwa na doo ama walijengana.
Walipendana, hiyo ilikuwa true love by the way.
So walijengana, wakajengana, wakabuildiana, unacheki wakapata kila kitu yenye wako nayo. Kwani sisi mbona tusibuild from scratch?
Juu sisi sio wao. Si umesema tuko hizo enzi?
Gani? Ah, si wewe umeingiza enzi za kina Adam and Eve. Hiyo ni long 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 time ago.
Kwani wazazi wetu ni?
Ah, wazazi wetu ni 25 years ago ama 20 hivi.
Hiyo bado ni kitambo. Kama tutumii mentality ya Adam na Eve, tusitumie ya wazazi pia.
Lakini pia kama uko financially stable, hufai kutaka mtu mwenye ako financially stable.
Mbona sasa mi ndo nitakuwa kwani nalea my boyfriend or
No, hujakuja kulea mtu, hujakuja kulea mtu. Tumekuja kujengana.
but if I have more money than you, it means nakulea.
Lakini haunilei juu unapata labda we kazi yako ni kusimamia bills. Sio bills mingi. Unapata kama mi nasimamia rent, nasimamia nini, school fees hapa hapa kule, kushukwa kwako lazima nikushuke.
Hata kama na ile 700 yangu. Kwa hiyo 700 yangu mpaka lazima ushukwe nayo hapo ndani. Unacheki?
Na nikitaka wig.
Si ndio, si hapo tu kwa hiyo 700. Kwani wig ni ngapi? Ai, sina kuendea tu hapo ai, Kayole vitu ni cheap wewe na kuchukulia wig ya so mbili bana. Inapigwa hapo nini? Inapigwa hapo kwa nini?
Chorea chorea.
Acha hizo. Wewe mtoto mfine bana, alafu acha hizo. Wewe kuishi
How much do you think a wig is?
a wig. Wewe unabaingi wig na pesa ngapi? Mimi si nakwambia Jill.
No, I'm just saying, how much do you think? I'm asking a question. How much do you think a wig is?
Ah, mimi sijui. Lakini mimi najua mimi nimekupigia average bei ya Kayole, unacheki?
Guess, roughly. Sasa ngoja ngoja ngoja.
Bei ya Kayole ni so mbili na bado hata tunaweza bana kuna tu so ama ukuje kutembea huko tukugeuzie.
Wig to sew. What?
Ugeuziwe kwanza, unacheki kuna wig mufti hapa.
Wa
Lakini huwezi geuzia. Unajua nini?
wa is a wig by the way, ini extension.
Oh, wa. Kwanza next time.
There's a difference.
Mimi najua extension ni ile tu ya kunini masimu ya kucharge mavitu kuweka kumbe pia kuna extension ya madem.
And this, hey, I'm a street smart I involve in anyway.
Gani?
Aya, so wacha nikuulize swali.
Niuliza.
Umekuja home na hiyo 700, nataka wig, utabuy wig ama utabuy food?
Keroma kwanza. Lazima tudishi. Wig tutabuy tu. Unacheki. Na wewe unaleta nini kwa meza? Unajua kwa meza lazima ulete kitu.
So I've told you me I'm working, so I know I'll support. Ulisema tu hiyo kidogo kidogo, plus percentage yangu ni ndogo kuliko yako.
Nani?
Si wewe ulisema una bring 80%, una bring 20.
Lakini
Siwezi shinda na hiyo 20.
si ukiwa maziwa sana si hatuwezi kuama, tuseme rent imekwama. Tutafungiwa keja juu ati uko na do kwa M-Pesa na udai kutoa. Huwezi kosa kutoa. Nakwambia yeye, tebu nisaidie basi kuwe deni.
Lakini si pia mi nitachoka, si nitaboeka.
Huwezi choka. Tuko hapa kujengana, unacheki? Wewe unataka mtu amejijenga ama mtu wa kujengana juu we are here to build each other. In short. Na bado unajua cheki kwanza nikiwa na wewe kwanza ni investment.
Aya.
Niko na mali safi. Unacheki? Kuna mtoto mrembo. Which is siwezi shindwa kuku nini? Vitu zako ati kama kushukwa vitu kama hizo. Lakini wig uko tebu kwanza wig ni pesa ngapi hiyo pande yenyu Rongai?
The cheapest ni 4K.
Ha?
Cheapest.
Bramba nne. Bramba nne kwa cabin.
Bra what?
Bramba 4000. Ah, oh, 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 oh.
Yeah, and the 7,000. Zenye unaonanga na ama socialites zinaanza 20K.
Hizo ndo nataka. Ha! Uko fiti.
Si lazima nikae vizuri. Like mbona nikuwe na boyfriend ama my man and then nikae venye nataka, like I make sense.
Lakini susikie.
Like lazima nikae vizuri.
Lazima ukae poa, lakini si nimekwambia kuna wig ya so mbili. Hiyo
No, sasa so mbili inatosha, inakaaje?
ya bramba nne huko kwenyu. Huko ni Rongai. Huko ni Rongai.
By the way, sitaishi Kayole.
Wallahi, huwezi shika yole.
Zi.
Yenyewe nimechekia tu kusema ukweli. Wewe ni mrembe napenda mukuchu. Napenda do.
Siko money oriented, lakini mbona niteseke?
Uko materialistic kwanza, wacheki.
I'm not materialistic by the way.
Wallahi, kwanza kusema tu ukweli, mi si ati na 700, mi niko do mbaya. Lakini juu nimekwisha kusoma nikaona nikaweza kukufanyia hivyo kumbe unaweza nini, unicheze kimaproso. Mi naona tu haiwezi wallahi. Wewe ndenga ndio, wewe ndiye mpoa. Lakini jo, hebu jua usikuwe materialistic sana.
Siko materialistic first of all.
Sawa. Uko materialistic, eh.
Those are basic things.
Basic ni, mi wig, ni buy wig ya 20,000 ya nini?
Food ya 700.
Unafaa kuwa dem kuchora, unacheki?
Eh.
Dem anafaa kuwa na chora. 20,000 tunapeleka kwa wig ya nini?
Si uko na pesa mingi, sa 20,000 na kuasha bidhaa hufai kujam kama uko na hizo pesa zote, una get?
Alafu gani? Si ndio sasa nilikuwa nakusoma. Nilikuwa nakusoma nipate
Unanisoma no, wait a minute.
Oh,
Hey! Usema ulifika wapi shule?
kukusoma.
Bado niko umemiss kusoma, mimi naona turudi shule.
Mimi haina mambo.
So na
We rudi usome hizo mambo za wigs na uendelee kuwa materialistic. Utaendelea kukosa bwana, unacheki?
oh wow.
Hivi hivi na materialistic zako. Tebu kwanza dishi uingie ingie.
Now this is food.
Kwa nini? Unajifanya na unazidishi, cheki wewe unaminya. Hebu ama nikusaidie kukula.
We. Ingekuwa tamu ingekuwa nishamaliza by the way.
Sumalize ama hata
Wa, so umejam.
kini wacha nikufanyie tu.
So umejam. Umejam. By the way, ungekuwa na do ungejam.
Ah, we, hebu ingia.
Because hizo ni basic things.
Hebu ingia ingia, cheki, ingia ingia, nimeshakutolea form, nimeshakutolea form bana.
Imagine this is what men are doing out here.
Hiyo hoteli ungekula hata boyfriend yako hata hizi kupeleka mahali.
Wa, usiku unaweza dishi pia tu. Like ni sawa.
Ah, haina mambo, usisonge. Kwa unadhani ai wewe, unadhani hatukukuja hapa kukufeed.
Wa, wa,
Hebu ingia ingia.
wa,
Nikutolee form na bado unidhigidhe.
wa.
Ingia ingia.
Broke men problems.
Peleka peleka mashida Rongai.
Chill, chill out.
Ai, unadhani hatuwezi dishi? Tuna sosi. Aha. Unacheza nini?